Nusu kinaendelea kuzinduliwa. Naam, maumbile ya watu wenye kimo kifupi kisicho cha kawaida maarufu kama vibete ni jambo ambalo huzua mjadala kila wanapopita. Wengi huwachukulia kama sio binadamu kama wengine, lakini wasichokijua ni kwa vibete hawa ni watu wa kawaida wenye talanta au vipaji tofauti, ucheshi na mambo mengine mengi tu. Hii leo tumepata fursa ya kutangamana nao kabla ya uzinduzi wa kipindi chao cha Marafiki katika kituo cha LookUpTV hapa saa 2:30 usiku, ambacho ni cha kwanza. Kipindi hiki ni cha kwanza barani Afrika. Brian Amwai aliweza kutembea na hata kuongea ama kuzungumza nao kabla ya uzinduzi wa kipekee huo saa 2:30 usiku, na hii hapa taarifa na kutangamana kwake pamoja nao katika asubuhi ya leo. Hebu tupate walichokisema na hata matarajio yao.
Kipindi cha Marafiki kinatarajiwa kuanza leo katika LookUpTV, huku kikiangazia kuelimisha na kutumbuiza watazamaji. Taswira ya watu wenye kimo kifupi almaarufu vibete ikiwekwa wazi. Lakini je, watazamaji watarajie nini?
Marafiki Show is a program that spotlights the persons of short stature. We have a lot of stereotype and people have a lot of misconception and the perception also they have about us. It's all about we are seven little friends, I can call ourselves little friends, who do various activities in their lives apart from acting. We have people who have family, who are dating, who are in relationship, who are entrepreneurs, and who are also teachers. So it will revolve all around that apart from us acting, this is what we do. And Marafiki Show tells different stories about us. It's a transformation of how we are going to tell our story in a different way. Because every day I cannot be meeting you, I tell you my story, I meet another person to be able to know my story. But when we have a large audience who are watching, and they are going to get different concepts and different understanding about us. That's why we came out with Marafiki, to tell our stories in a different way, in our social media platforms and also on TV.
Tukizungumza na baadhi ya waigizaji, wanasema kuwa kipindi hiki kitakuwa cha kukata na shoka.
Kitu moja hii nini yetu iko nayo, unajua in every good, kwa nini yoyote good, anything, any production yenye iko poa, unajua itakosa comedy, drama, as in hizo zote. So lakini comedy iko mingi sana, drama kuna watu utanini hapo nakwambia huwezi nikakuwekanisha we na yeye in the same room utatoroka. As in, venye tu wako character yake venye ametengenezwa, venye character yake iko hapo. So kama yeye ni mtu mjinga ama seme tu anapewa role ya kuwa as in don't care, enyewe utapata don't care. But unajua mostly hata kama hiyo yote iko hapo, bado utapata kuna teachings bado ziko hapo ndani. Like in regards to us sisi watu wafupi. So the challenges tuna face, hiyo ndio the main plot.
Okay, so plot ya Marafiki ni challenges zenye nyinyi mna face.
Ni challenges zenye sisi watu wa short stature tuna face. So ndio tuliona ni poa tukiziweka hapo tukiwa nini.
Hebu acha tuangalie sasa subject from Marafiki.
It's covering 360 degrees. You're going to have fun. You're going to be entertained. You're getting to be informed. You are going to change your concept. If you have been thinking negative about us, you are going to start thinking positive. It's also going to create a lot of awareness about us. It's also going to help parents who are there and have children of short stature or children with other disabilities. It's going to embrace them together, and they're going to find a solution, maybe because of challenges that a person has been facing. They're going to bring it as a solution to their life. So it's going to be a 360 degrees concept that apart from you being entertained, you're going also to be informed, get educated, and you're going to have fun. Yeah.
Ni changamoto zipi wanazopitia kama watu wenye kimo kifupi?
Kukuwa short iko na challenges mingi, haswa mimi, unajua ukiwa mfupi, mimi nikitoka nje ya nyumba, not hata nje ya nyumba, even when I'm going to church, I'm doing shopping, unajua lazima we meet people who talk negatively about us. Yeah. Kuna yule unaweza patana na yeye unasikia kai, na kanatokeanga wapi that kana. Unajua you can say ana, yani ni ile hali ya kudunisha, which is not good. Unajua unaweza nisalamia, uniulize habari yako, ukishaniuliza hivyo, so I'll be able to explain who I am. Lakini hiyo ya kuitwa ati size yangu kama makadogo, hey, sasa those funny names hizo ndio mostly ndio uniudhi sana kwa life. Yeah. And then tukikuja hii story ingine ya our daily life, unajua tuna kama hii nguo nimevaa, so unajua nitafua. Sasa nikishafua kufikia kamba, so I need support, na support ndio maana unaona nimekanyagia hii stool, like you know I can step on it and then nifikie kamba. Yeah.
Kwani unasuguanga na nini? Unajua tu mikono zetu hazitoshangi huku nyuma.
Kwani takuta ujinga mpaka lini? Hii ni brush ya kusugua choo.
Marafiki itaanza leo Jumatatu saa 2:30 jioni.
Najua kwamba uta